Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hakisimami kiyama mpaka kutakuja zaidi ya 70, kulluhum yazamu annahu rasulullah, kila mmoja atadai kwa mimi ni mtume Mwenyezi Mungu. Zaidi ya 70. Na 70 katika Kiarabu si idadi ile ya 70, ni idadi ya wengi sana. Na madajali walikuja wengi sana kuanzia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa Musailamatul Kadhab kutoka Yamama. Huyu ndio mwanzo alikuja akadai utume katika hayati ya Mtume, katika hayati ya Mtume, na akaja mpaka kwa Mtume. Mtume kakataa hata kumpa mkono. Akirudi kule akamwambia Muhammad amenishirikisha katika kazi yake. Kisha akateremsha Qur'ani yake, lana nisful ardhi wa li quraish nisfuha walakina quraishan qaumun la yaadiluna. Nusu ardhi sisi watu wa Yamama na Quraish wana nusu yao, lakini Makureishi si waadilifu, watakushika wao tu utume. Musailamatul Kadhab akatunga Qur'ani ya uongo, akaelesha mambo ya uongo. Tena ilikuwa ajabu, Qur'ani yake haina balagha. Utaona maneno labda kama mtu amezolewa au si Qur'ani nga kuna jalali utaiona, ni maneno tu. Alipoona alam tara kaifa rabbuka bi ashabil fil, akasema hii sura ndogo na mimi nitaileta kama hii. Akaleta alfilu malfil wama adraka malfil lahu dhanabun wathil wa khurtumuhu tawil. As maneno gani na mangineo na mangineo. Pale pale kadhihiri mwanamke akiitwa Sajah. Sajah naye mmoja kadhihiri kadai utume naye. Hakuna mtume baada ya Mtume Muhammad. Kamba la, nyinyi hamjui hadithi. Mtume alisema la nabiyya baadi, hakusema la nabiyya baadi. Mwanamke hakukataa bwana, alikataa mtume wa kiume kwa sababu mwanamke hajafika mtume wa mwanzo. Na mimi Musailama alipoona ni nchi moja na huyu sehemu za Naji ya mama huko, akamwendea akamposa, akamwambia bwana, sisi mitume wawili tuoane. Wakaoana. Walipooana tena ule mwanamke kawa hana tena nguvu ya utume, ikawa nguvu ya utume nani? Ni ule mwanamume. Kama lakini siwezi kuolewa na wewe mpaka niteremshie sura yangu katika Qur'ani. Akamwambia naam, inna Allah khalaqa azwaja wa ja'ala lahunna furuja fayulijuhunna ilaja wa yukhrijuhunna ikhraja. Basi Musailamatul Kadhab akapata nguvu sana pale pale, akadhiri Al-Aswad Al-Anasi sehemu za Yaman. Pale pale watu wana kama utume ni mapato. Kwa sababu gani? Ule kuna jahi kwa Mtume Muhammad iliwaghuri, akasema huyu ni Mkureishi akinajahi na sisi tutakuwa tumeanguka. Basi kila mahala wakaanza kudai utume, lakini wakamalizwa na Saidina Abubakar as-Siddiq radhiallahu anhu na masahaba wakasimama. Musailama akauawa, Sajahi akauawa, Tuleha alipata bahati akarudi katika Uislamu. Alikuwa pia kuna Tuleha, alikuwa pia naye alidai utume, lakini alipata bahati akarudi. Sasa ikawa silsila kama hiyo, muda hudhihiri mtu akadai utume, na kila kidhihiri akaleta muujiza yake. Ule mmoja alidhihiri alidai utume, alama yako nini? Kamba nayajua ndani ya moyo wenu. Wayajua vipi? Najua kwa nyote mnasema mimi ni muongo. Hilo nalijua katika alama ya utume wangu, najua kwa nyote mnasema mimi ni muongo. Ule mmoja kadai utume akashikwa na mfalme hata kumtia adabu, kaambia ni mtume, yeye ni mtume. Umetumilizwa wapi? Kaambia hata nimewahi kutumilizwa. Nikipewa utume wamenishika wamenifunga, sijui nilikuwa nimetumilizwa wapi mimi. Ule mmoja akatiwa pingo pelekwa mfalme, kaambia ni mtume, kaambia anta nabii mursal, kaambia la, ana nabii muqayyad. Si mursal, siko maana sikutumilizwa, nimefungwa, ni mtume wa kufungwa. Wakaendelea mpaka kaja Kadiani. Kadiani akawekwa na mzungu hasa Mngereza. Mngereza ndio kamweka Kadiani na akamlazimisha afanye yote, hana utume, hana chochote, na akapewa nguvu sana, na Mungu alimjalia kula lisemalo huwa kinyume. Ukisoma zile habari zake kwa kitabu zake mwenyewe utamwona yale yasemayo hayawi, huwa kinyume. Akajibandika jina yeye, akataka aitwe Ahmad. Na masikitiko sisi Waislamu tunaita Ahmadia. Ahmadia huwa tumewapa heshima sana. Ikiwa mtu kule Ahmad, Ahmad aita Ahmadia, wao ni Kadiani, ni Mirza, ndio jina lao. Sababu wao hawana utume, ni uongo na ni siasa ya Kiingereza.
Na ndio wakapata nguvu mpaka leo, mpaka kwetu wakawa wapo na wakajifundisha zaidi mantiki wao, lakini ukisoma maneno yao utaona yana tanakudh daraja ya mwisho. Mwida ni Masihi, mwida ni Mahdi, mwida ni Mujaddidi, kila jina lilotajika katika Qur'ani. Mwisho akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sema nitateremka sharqi Luddi, upande wa mashariki wa Luddi. Hatizameni katika mepu, Pakistani iko upande wa mashariki, kwa upande wa magharibi. Kisha kama ala manaratin baidha, atateremka kwenye mnara. Nabii Isa atateremka kwenye mnara mweupe. Alijenga mnara mweupe, kisha kaenda kakaa pale, kamuona baada ya kujenga kaenda kakaa, kana simuona nimeteremka katika mnara mweupe mimi. Na watu wakadanganyika wakamfuata, na Mngereza akamsaidia sana. Na katika dini yake hasa ni kuamini Mungu na mtume na yeye na kusikiza serikali ya Kiingereza. Akasema sina ziama za kuilipa serikali ya Kiingereza, na mtu mwenye kutoka taani serikali ya Kiingereza huyo ni kafir katika dini yake. Kaja na Bahai, Bahai nao kaa na dini yao na vituko vyao na mila yao, basi wakahudhiri mitume. Bahai akaendeshwa na Mwamerika, Mwamerika ndio alimwendesha, na wako wengi sana, na wao wamesema ni mchanganyiko wa dini kule kwao, huweka msahafu, huweka Biblia, huweka Talmudi, huweka nini, mwenye kuabudu sanamu abudu, mwenye akaondosha sala. Kwa sababu hiyo kulipatikana mitume wa uongo zaidi ya 70, lakini muongo hasimami, muongo hasimami, atabakia kidogo, baada ya muda ataanguka kabisa, atakosekana.